Habari zenu watu wa Mungu, habari ya jioni, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, alasiri ya leo ninamshukuru Mungu aliyetupa nafasi, aliyetujalia neema na kibali ili kwamba tuweze kukutana tena kwa video hii ya leo kwa siku hii. Sasa kwa haraka, kuna mambo ambayo nataka nizungumuze. Downfall nyingi ama mianguko mingi ambayo maadui za watu wanalenga katika maisha ni kusababisha, yani kuhakikisha kwamba kama unafanya kazi usipate cheo, ubaki pale pale. Malengo yale ambayo wako nayo ni kama unafanya kazi usipate cheo, kama unafanya biashara ung'ang'ane, usumbuke katika biashara isizalishe lolote. Mambo ambayo yanasumbua katika ndoa, kuhakikisha kwamba ndoa haina amani na wapendanao wawili wasikae katika kupendana, wakae katika kuhangaika na kutopatana, ili ndoa isisimame, uhusiano wao usiwe mzuri. Hiyo ndiyo kazi ambayo maadui wanalenga, wakitumia picha zako, wakitumia majina yako ama kitu chochote ambacho kinahusu katika madhabahu za wachawi au madhabahu ya uovu. Sawa sawa. Wanalenga masomo. Kama ni mtu ulikuwa unasoma, usiweze kufanikiwa katika masomo au hata usiweze kuinuka katika masomo, ubaki mtu ambaye huna masomo, maana elimu ina nguvu na itakusaidia. Wanafungia elimu. Maeneo mengine ambao wanafunga ni maeneo za kujiendesha katika kujenga. Wanahakikisha huna shamba, na kama unalo hutajenga, na kama unajenga hata kama ni shamba ama kama ni nini, huwezi jenga nyumba, huwezi jenga nyumba ya maana. Kuna watu wengi mmekaa miaka mingi hamuna manyumba, umekaa mjajenga, yani umewekwa majina yako katika madhabahu ya waovu, au picha yako inatumika mahali katika madhabahu ya waovu. Kuna mtu aliyekwisha kujenga badala ya wewe kujenga. Sasa wewe huna hamu ya kujenga kwa sababu mtu alishajenga kwa jina lako. Kununua vitu vizuri, wana make sure kwamba haupati uwezo wa kununua vitu vya maana, vitu vizuri katika maisha kama magari au kama hayo manyumba au mashamba. Huwezi nunua vitu vya maana. Wewe kama ukipata pesa, wanahakikisha unaharibu pesa yako, hela yako inaharibika. Jambo lingine ambao wanalenga ni kwamba watoto wako wasisome. Yaani wewe kama una watoto wasisome, kwa sababu watoto wakisoma wakapata nguvu ya elimu, huenda wakakutoa katika umaskini ule. So hayo ndiyo maeneo wanalenga, wanahakikisha kwamba unaanguka kimaisha, kwamba uwezo wako wa kifedha hauwezi ukakusaidia. Utakuwa mtu ambao unapata hela ya mkononi na mdomoni. Maana yake ni kwamba kile unatengeneza leo kitakupa nafasi kesho, hakitaweza kuseviwa, hakitaweza kuwekwa akiba, kitakuwa tu kimeliwa, kimenunuliwa chakula na umekula. Kuna kitu ingine ambayo utafanya. Wanahakikisha kwamba unakuwa na roho ya kukataliwa. Wewe ni mtu ambaye unakuwa na roho ya kukataliwa, huwezi ukakubalika mahali popote. Maana kukataliwa ni ishara kwamba majina yako na pengine picha zako au vitu vyako vya mwili vinatumika mahali katika madhabahu ya waovu. Unakuwa mtu wa kurudi nyuma kimaisha, backwardness in life. Unakuwa mtu wa kurudi nyuma kimaisha. Ulikuwa na mali na kwa muda mfupi sasa huna. Ulikuwa na mashamba ukauza zote. Ulikuwa na magari hauna. Ulikuwa na manyumba hauna. Kuna mtu alinitumia message ananiambia alikuwa na basi 14 na sasa niko na basi moja imebakia. Sina chochote, sina mwelekeo wote. Hata nashindwa nitafanya nini. Na nimeingia katika madeni ya benki. Sasa nadaiwa hata na hata ile nimebaki nayo. Nilikuwa na hiyo uwezo na kampuni yangu ilikuwa imeinuka, lakini sasa saa hii sina kitu. Kuanguka kwa haraka kutoka kule juu ni ishara kwamba maadui wanakuinda na vitu vyako viko katika ulimwengu. Hayo ndiyo maeneo ambao wanalenga.
Na nataka nikufundishe ishara ambazo ukiziona utajua jina lako linatumika katika madhabahu ya waovu, au picha yako imechukuliwa iko katika shrine, madhabahu ya waovu, au kuna nywele au makucha au mavazi au nguo cha ndani, nguo yako ya ndani ile zimechukuliwa na au pesa imewekwa kwa madhabahu ya waovu na ni wewe ndio unawindwa. Ishara ya kwanza, utakapoona rejection, yani kukataliwa katika kila maeneo, hiyo ni ishara kwamba wewe, hiyo vitu viko katika madhabahu ya waovu, wanajaribu ku make sure kwamba usifanikiwe na usifaulu lolote katika maisha. Usifanikiwe, usifaulu lolote katika maisha. Jambo la pili ni kama unahisi kwamba cobweb, sijajua kwa Kiswahili cobweb mnahitaji. Yaani wale mnajua mtaniambia cobweb maana yake. Yaani cobweb inakuzunguka, unahisi kama kuna vinakushika katika uso, lakini ukishika hakuna, wala si ndoto halisi. Una kwamba cobweb inakusumbua. Sasa ukihisi kitu kama hiyo, ujue uso wako ndio unatumika sana kutambulika katika ulimwengu wa roho. Adui hawezi kujua bila uso. Uso ni kitambulisho. Kwa hivyo unatumika katika madhabahu ya maadui, wanajaribu kuwinda mambo yako. Hiyo ndio maana unapata vitu kama cobweb na vitu kama hiyo. Ishara ingine ni kama ukijiona kwa ndoto kila wakati kwamba unatumikia mtu mwingine. Wewe umeona hizo ndoto mara tatu kwamba unatumikia mtu. Na hata katika ulimwengu wa maisha halisi, yani ulimwengu wa asili, hata unamshinda huyo mtu kielimu ama una uwezo hata kushinda huyo mtu, lakini kila wakati unaona kwa ndoto ama kwa maono kwamba unatumikia huyo mtu, wewe ni mtumwa wake. Hiyo ni ishara kwamba majina yako au picha yako iko katika madhabahu ya mtu mwovu, na mtu anajaribu kudunisha na kukuondolea mambo mema katika maisha. Ikiwa unahisi kwamba unachunguliwa, hizi ndoto, ukiketi hivi unahisi kana kwamba mtu anakuchungulia, hiyo ni ishara. Hiyo ni ishara kwamba mambo yanakuendea mrama na mambo hayatakuwa mazuri kwako. Kuna mtu ana manipulate, anachimba mwanguko wako. Ndio maana unachunguliwa na watu wasioonekana. Macho inakuchungulia isiyoonekana. Sometimes wanaweza kuwa wanatumia wanyama. Kuna wanyama, kuna wadudu wanaotumika. Wadudu kama panya kila wakati kuwa katika nyumba ni ishara mbaya kuonyesha kwamba unapigana maadui. Wadudu kama mende kukuandama kila wakati katika vitanda ni roho ya umasikini umetumiwa, huwezi kufanikiwa. Wadudu kama kobe kila wakati unawaona wanatembea kwa nyumba yako, hiyo ni kuchelewesha maisha yako. Wanahakikisha kwamba maisha yako inakuwa duni, haiendi haraka haraka. Unaona, ni roho za kiuchawi. Mapaka, sometimes kuna mapaka ya kawaida, lakini kuna paka ambayo inatumika kwa kumonitor. Kuna nyoka ambazo zinatumika, wanyama kama nyoka. Kuna wadudu ambao wanatumika, kuna insect ambao wanatumika, kuna ndege ambazo zinatumika, wanyama birds ambazo ni ndege zinatumika. Sasa hiyo sana sana monitoring ni ishara kwamba mtu anakuwinda na mtu anakuchungulia mambo yako na anapeleleza mambo yako ili aweze kukuangusha mahali. Ikiwa pia unasikia katika ulimwengu wa halisi kwamba unaitwa, kuna mtu anakuita, lakini ukiangalia usikii, lakini sauti unaisikia. Saa zingine pia unaota kwamba mtu anakuita, ukiamuka mpaka unaamuka, lakini hakuna mahali ambapo umeitwa. Hiyo ni ishara kwamba unatafutwa na majina yako na picha yako vinatumika katika ulimwengu wa uovu. Pia kitu ingine ambao nataka ujue ni kwamba ikiwa kila wakati unaota mambo mazuri, mambo mazuri katika maisha, lakini hayajawahi kutimia, hakuna siku hata umekuwa na ushuhuda kwamba lile niliota likaja likatendeka lizuri, Lakini una keep on kuota mambo mazuri mazuri. Hiyo ni ishara kwamba unatumiwa vibaya. Majina yako au picha yako iko katika madhabahu ya watu wasio wazuri, na hivyo basi wanajaribu kuharibu maisha yako. Kitu ingine ni nywele. Kama ukiota nywele zako zinaanguka au mtu kushikashika nywele zako, ni ishara kwamba utukufu wako unaibiwa na mambo mema yanatolewa kwako. Hiyo ni mtu akomeweka majina yako katika madhabahu ya uovu, au picha yako au sura yako au nywele zako au makucha yako inatumika, au pengine nguo yako inawekwa katika madhabahu ya uovu na wanaifanyia mabaya. Ndio maana unapata ishara zile. Kuishi maisha ni kana kwamba unaishi maisha ya mtu mwingine. Unaishi maisha lakini unahisi kwamba yale maisha unaishi si yako, ni kama ni ya mtu mwingine. Hiyo ni ishara kwamba kuna mtu mwingine anatumia maisha yako. Pia kitu kingine ni kuota kwamba umekutana mtu kama wewe. Unaona mtu kama wewe kwa ndoto, anacheka, anafurahi, anamevaa vizuri, anaendelea vizuri, anaendesha gari, lakini wewe unatembea mguu, lakini huyo mtu ni kama wewe, ni kama mko twins. Hiyo ni ishara kwamba wewe huwezi kufaulu kitu kizuri chochote. Kuna mtu mwingine anaishi maisha yako na ametumia nyota yako na anafaulu. Sasa mtu wa Mungu, mambo haya yote ninasema na mengine mengi, kuna vile unaweza kuyapiga nayo ukasuluhisha mambo yale. Utafanya nini ili uweze kusuluhisha mambo yale kana kwamba yale mambo yako katika maisha yako? Jambo la kwanza, kwa wale ambao mnaweza kumwamini Kristo, ningependa niwaambie kwamba okoka. Mwamini Yesu Kristo, mkubali Yesu kama Bwana Mwokozi katika maisha yako. Kwa wale mnaweza kuamini. Kwa wale ambao hamwezi kuamini, basi kuna huduma kadhaa ambazo pia unaweza kufanyiwa. Na pia kama umeshakubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi, umeokoka, lakini mambo haya ninayoyatamka bado yako kwako, kuna vitu nitaendelea kupatia vya kuendelesha matatizo yale kuweza kuyatatua na kuweza kuondoa. Kuchukua nazi, matunda ya nazi au maji yale ya nazi au maji spesheli, uyaombee, uyatayarishe, alafu nao uso, itakusaidia pia kuondoa cobwebs na kuvunja hiyo maroho ya kuchunguliwa, kuondoa haya matatizo ambayo nimeyataja katika maisha. Hiyo jambo lingine ambalo nafanya, tupia silaha kama anointing oil, mafuta ambayo nimetayarisha ya aina mbalimbali. Kuna mafuta ya kudestroy, destroyer oil, kuna come to me oil, mafuta ya kusema nifuate. Kuna mafuta ambayo inasema all ointment of favor of Esther, kibali katika kila maeneo, favor oil, sabuni za kuoga ambazo zinasaidia kuondoa nuksi na visirani. Unaweza kutumia bidhaa ambavyo vimetayarishwa, vimeombewa, vimetengenezwa kwa kusudi fulani ili viweze kusaidia. Pia katika maarifa na ufahamu mtakatifu utajiokoa. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, nguvu za Mungu zinatokea katika maandiko. Na hivyo basi ukielewa maandiko na kusoma maandiko na kuomba Mungu, na hata ikiwezekana ufunge, unaweza kuvunja inira. Pia na kuombea kwamba anayeshikilia picha yako, anayeshikilia majina yako au chochote ambacho ni chako katika madhabahu ya ovu, katika jina la Yesu Kristo ninaamurisha kavunjike na kisiwe na uwezo, na yale madhabahu yakamate moto ya maadui. Akuhani ambaye anafanya kazi ile atubu na arudi kwako, la sivyo angamie na yale madhabahu yatakayoweza kuangamia. Nyote ambao mmesikiza hii, nimewaombea. Kama kuna yeyote ambaye ameshikilia picha, ameshikilia nywele, amechukua makucha ama amechukua mavazi yako na kaweka katika madhabahu ya uovu kwa ajili ya kukuharibia jambo lolote katika mambo haya niliyotaja na yale ambayo sijataja, wacha jiwe la hukumu la Mungu liambatane naye na shima ambalo amechimba kwa ajili yako anguke ndani. Moto wa hukumu wa Mungu mwangukie na madhabahu yakamate moto yaweze kuteketea. In the mighty name of Jesus. Naamrisha kwamba wote waliofanya hivyo waibishwe, na wewe mwaka huu Mungu akuinue na kupatie kibali. Asante kwa kusikiza na kutazama video yangu hii. Wacha ilete mafanikio na baraka kwa wale ambao mmepata downfall katika madeni, mmeingia katika mitego kwa sababu mlitumiwa silaha za aina hii. Naamurisha hizo madeni zirudi kwa wale ambao wametuma, Na wewe uweze kuwekwa huru kupitia kwa huduma ambazo Mungu ametuletea, na tutafanya na tutaendelea kutumia bidhaa na Mungu atatusaidia. Asante, Mungu akubariki, Bwana akupe neema na kuinue tena. Tukutane katika video ingine. Watu wa Tanzania naweza kubadilisha, nabadilisha hela zile katika lugha ya Kiswahili, alafu pia naziweka katika ofa kwa sababu ya semina. Kama kitu ni 100 itakuwa 50, kama kitu ni 50 itakuwa 25, kama kitu ni 100,000 itakuwa 50,000. Namna hiyo, namna hiyo. Mungu akubariki na kuwezeshe tena katika yote ambao unayatamani. Wacha Bwana akuwezeshe itokee mwaka huu. Asante, barikiwe.